Kwa siku ya leo tunaingia moja tu kwenye hivyo vikwazo na tunaangalia pia mafanikio ya injili ya kweli, kwa sababu kuna kibao cha mafanikio na kuna mafanikio ya injili ya kweli, kile ambacho anatusukumia, kile ambacho anatupa, kwa sababu kibao hicho cha injili ya kweli juu yake utaona bendera ya ngurumo ya upako, na neno ngurumo ya upako ni kubwa, watu wasilichukulie mchezo.
Yes. Mm. Yes. Ya upako. Yeah. Brand.
Mbali tu na brandi, lilipotoka
Brand hiyo.
Mm.
halikuwa limemweka katika mazingira ya furaha sana, ilikuwa ni kama mtu ambaye anazaa kitu kwa uchungu.
Mm. Mm.
Yani tuchukulie mfano wa Apostle Mabola ya jana alitufundisha akasema, mwanamke akiwa leba, akiwa anazaa, ule ni uchungu ambao hauelezeki, ni beyond.
Mm. Yes. Mm.
Yani kama ulishajidaigi unaumwa, sasa wewe hujaumwa, piga mara saba ya ule.
Mm.
Kwa hiyo ile neno ngurumo ya upako katika vikwazo hivi vyote nabii mkuu alizaa kutokana na lile agano Mungu alilompa, mafunuo Mungu aliyompa.
Mm. Mm. Yes.
Maana wakati anasema pokea ngurumo ya upako, hata yeye mwenyewe katika kulitamka hakuwa analitamka moja kwa moja, ni mara baada ya kutoka Marekani kupewa unabii na akaja hauelewi, akaendelea na maisha ya kama mchungaji na kanisa la Destiny Church, vikwazo vikwazo nini vitu kama hivyo.
Yes. Mm.
Baadaye katika kuongea ndo anaona neno linatoka, pokea ngurumo kama upako, pokea ngurumo upako.
Mm. Eh,
Baadaye ndo akaona neno, kumbe ilikuwa ni ngurumo ya upako.
ya upako. Yeah.
Na baadaye Yesu Kristo kuanza kumtokea na kumpa funguo na mambo mengine mbalimbali, maagizo. Ndo sasa tunaona, oh, kumbe Mungu wa nyakati hizi ni Mungu apigae ngurumo.
Ngurumo.
Kwa Kiebrania wanaita Jehova Shag.
Shag.
Watu wasichanganye na Shaggy mwanamuziki. Hapana, hatumaanishi Shaggy hivyo, ni Shag ya SHA'AG. Huyo ndio Jehova Shag, kwa Kiswahili ni Mungu apigae ngurumo.
Yes.
Kwa hiyo huyu Mungu apigae ngurumo kwa sasa hivi ametuletea injili ya kweli.
Yes.
Injili ya kweli ni nini? Injili ni habari njema.
Yeah.
Habari njema ya mafanikio.
Mm.
Tulipokea habari njema ya wokovu kupitia wachungaji na wainjilisti, lakini sasa hivi hii injili ya kweli, na mbele mchoraji hajasahau kaeka mafanikio, yani ni kwamba injili, yani tunaletewa habari njema za kututoa kwenye umaskini ng'ang'anizi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Unajua kuna umaskini wa kuenda na kuna ule umaskini ng'ang'anizi.
Yeah.
Yani mtu anao hata apate kazi ya shingapi, hata kiatu anunui.
Yeah.
Ule umaskini ng'ang'anizi, na unaanzia kwenye fikra.
Mm.
Ukiona baba sana sana masomo yake anatusaidia akili kwanza, kabla hajakupa hela ya mtaji na nini, anaandaa akili yako, ndio ukiipata ile hela unaifanyia kitu.
Mm. Kazi.
Kwa hiyo injili ya mafanikio, ile kweli, habari njema ya ukweli wa mafanikio, na ndio wito wa manabii.
Mafanikio.
Nabii yoyote, hasa tukimwangalia nabii mkuu wa neema, yeye Dr.
Mm.
GeorDavie amekuja kutuonyesha kutawala na kumiliki.
Mm. Mm.
Tunarudishwa kwenye lile kusudi la Mungu pale bustani ya Eden, kwamba walipewa kina Adam na Eva kukaa, wale wanywa, wafurahi.
Mm.
Tuna sisi tulipopata huu mwanzo mpya wa uamsho wa kinabii katika nabii wa neema nyakati tofauti, na yeye anaturudisha kwenye pale bustani ya Eden, kula, kunywa na kufurahi kwa kufuata maagizo.
Mm. Yes. Yeah.
Maana hata kule bustani ya Eden walikuwa na sheria zao, usishike mti wa katikati, usile, 1 2 3, maagizo yalikuwepo.
Mm. Yes.
Na sasa hivi pia tunarudishwa katika ule mwanzo wa kwanza wa kula, kunywa, kufurahi, kutawala, kuwa na atmosphere nzuri ya maisha, lakini kwa kufuata maagizo.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nani anatupa maagizo?
Mm.
Ni yeye nabii mkuu ambaye ni mwakilishi wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu na ni wakili wa siri za Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ni Mungu katikati yetu, tukimsikiliza yeye lazima maisha yetu yatabadilika.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia injili ya kweli, kibao hicho hapo.
Yes.
Vikwazo ni vingi sana, ameweza kuvipitia, na injili ya kweli sasa hivi tunaiona watu wengi.
Mm.
Mimi mpaka nasema sio kizazi kipya, watu ni wale wale.
Yeah. Mm.
Tukiangalia kinachoendelea sasa hivi katika huu uamsho wa injili ya kweli sasa, watu ni wale wale, lakini tunaona vichwa vimebadilika tena, kwamba wametoka katika ile kumpiga vita na wengi sasa wanaanza kumwelewa, kila mmoja anaanza kumwelewa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kabla sijaendelea hapo sana kuhusiana na hii injili ya kweli, niwape tu nafasi na nyie muiongelee kwa upande wenu injili ya kweli kweli, kwa sababu mwanzo tulikuwa Hatuna kweli.
Mm. Mm.
Kweli hatukuipokea yote, kwa sababu kuna lile andiko linasema na mtaifahamu kweli yote, na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm. Na kweli itaweka huru.
Tulifahamu, lakini kweli hiyo haijatuweka huru kwa sababu haikuwa yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo narudi kwako hapo Angel, alafu atafuata Christine. Karibu.
Asante sana. Kwa upande wangu tukiongelea injili ya kweli, naweza nikasema kabla ya baba kutuletea injili ya uamsho wa kinabii, tulikuwa tunaijua injili ya wokovu ambao ndo tulidumu nayo, tulishika.
Ndiyo. Na kupewa mitumba na kuvaa.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anaona tofauti iliyopo.
Ndio.
Yaani kila mtu alijua wokovu ndo kila kitu kwenye ufalme wa Mungu. Lakini baba alishaongea kwamba wokovu ni idara moja tu kwenye serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Yeah. Mm.
Na tunaweza tukasema kwamba watu wengi walikuwa wanajua ukishaokoka ukamkiri pale Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe tu unakaa kanisani pale.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ukiangalia upande wa mashariki. Ukiangalia mashariki atakuja kwa kasi sana. Akiwanyakua tena kwa upesi, kwa hiyo mnamngoja. Ukiamka asubuhi unaangalia mashariki.
Ya, kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni unabidi ushinde kanisani, lakini pia uingie mifungo, maana kuna hichi kitu watu walikuwa wanacho sana.
Mm. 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 Ndio.
Usipofunga manake wokovu hujaushika vizuri.
Tena uende kavu.
Kwa hiyo ukae kanisani muda mrefu, lakini pia uhakikishe unaingia kwenye mifungo.
Mm. Mm.
Mifungo na ilikuwa inafanyika, wengine wanafanya siku 3, wengine wanafanya siku 3. Ukumbuke hiyo ni kavu, unywi chochote hata maji.
Mm. Mm. Mm.
Wengine walikuwa wanafanya siku 7, na unakuta ombi ni moja.
21. Mm.
Sasa ukiangalia hiyo idara wenyewe walikuwa wenyewe wanaifanya vibaya. Yaani japokuwa wokovu ni idara moja katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, lakini bado hata hiyo idara walikuwa hawajaijua vizuri.
Mm-hmm. Ndio. Mm. Walikuwa wanaingilia vibaya.
Walikuwa wanafanya sawa sawa na naweza nikasema akili, kwa sababu tunasema Biblia ni kichaka.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini je, unaweza kuona miti kule ukafukua mahali ukakutana na kitu fulani chenye thamani na nini? Kwa sababu watu wote hatujapewa huo uwezo wa kujua Biblia ipasavyo, yani kama inavyotakiwa.
Mm. Mm-hmm. Kweli.
Ndio maana baba yetu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie anatusaidia kwenye upande huo.
Mm.
Kuna vitu akiviongea obvious tunasema mbona mstari kama tulishawahi kusoma.
Kabisa. Na hii Biblia nimeibeba muda wote. Sijawahi jua kwa staili hiyo.
Ya, kwa hiyo walinata kwenye hiyo injili ya wokovu peke yake.
Ndio.
Lakini baba alishawahi kusema kumfanya mtu akamkubali Yesu kwa kukiri ni jambo la kawaida sana.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Yaani anaweza kaja tu kanisani, kwanza alikotoka mpaka amefika kanisani, mbona kuna possibility kubwa ya yeye kuokoka.
Mm. Yeah.
Lakini shida ni kwamba utaanzaje kutembea baada ya wokovu?
Yes.
Ndio ikawa changamoto kubwa sana. Na ukiangalia Mungu anavyotuhitaji ni kwamba tusimame kwanza kwa kumkiri.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Umemkiri na umempokea kwamba yeye ni Mungu wako na unamtegemea, wokovu huo umeupokea.
Mm-hmm. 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 Ndio.
Je, baada ya kuupokea huo wokovu utatembea kwenye misingi gani?
Mm-hmm. Ndio.
Na hakuna namna yoyote, tunarudi pale kwenye ile application ambayo inapatikana kwenye smartphone.
Mm. Ndio. Folda la mafanikio. Lazima ujue kudownload. Na uwe na simu husika yenye space kubwa, yenye nafasi kubwa, storage yake ni kubwa, ndio download ilo folder.
Yes. Kwa hiyo sasa ukiangalia ile folder yenyewe inapatikana huku tu na inapatikana kwenye hiyo Nyakati wa Pili 20:20.
Mm. 20. Mm.
Sasa tunaona kwamba kumbe ukitaka kuenenda sawa sawa baada ya wokovu, ukitaka kuendelea zaidi na kufanya vile Mungu anataka, ni lazima kwanza uwe na ile application, kwa sababu mafanikio yote yamefungwa kwenye kumwamini nabii.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Wanasema kumpenda nabii ni choice yako, lakini kumwamini sio choice, kwa sababu kila mtu anahitaji mafanikio.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sasa kwa hiyo tukiangalia, kumbe ukimaliza idara ya kwanza, basi ingia idara ya pili.
Mm-hmm.
Fungua ukurasa mwingine, usinate ukaanza kukaa masaa yote unakaa kanisani, unafanya nini huko?
Mwingine. Yes. Mm.
Unakuta ni kijana unaacha kwenda kufanya kazi, kwa sababu mafanikio haji kwa kutamkiwa pokea tu yenyewe.
Ndio. Mm-hmm. Ah, ah.
Ndio Ndio maana tunasemaga neno la kinabii siku zote huwa linaleta wepesi wa kufikia huko unakotaka kufika.
Yeah. Mhm. Ndio.
Sasa tunasema kwamba ukitamkiwa lile neno, sio kwamba utarudi nyumbani afu tu ukae.
Mhm. Ah.
Ni lazima uendelee kwenye mchakato wa kuyafuata au kuyafikia au mafanikio yako.
Mhm.
Kazi utafanya kwa bidii, kwa sababu Biblia inapambanua pia masuala ya bidii.
Kabisa. Yes.
Kuna sehemu nyingine tunaelezwa vitu vingine, lakini neno bidii linakuwa halipo.
Mm.
Lakini kuna sehemu kabisa unaona kabisa neno
Bidii.
ni kama msisitizo fulani wa kufanya zaidi.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba mafanikio utayapata kwanza kwa kushika pia, kwa sababu tunasema pia idara nyingine ni kufuata.
Mhm. Mhm.
Tunasema kufuata maagizo ambayo yanatolewa na mwenye ile application.
Yes.
Kwa sababu application ipo ya mafanikio, kumwamini ni sawa, lakini kuna kipengele cha pili
Mm. Mm. Ndio. Instrument wanaita instruction.
lazima upate maagizo.
Mm. Tena kuna sehemu wanakulazimisha accept, accept. Ukianza kurudi rudi nyuma inakurudisha nyuma. Kwa hiyo sehemu nyingine inakulazimu ufate step zote, kama ni kubonyeza done unabonyeza, kama ni kuaccept una hadi kuna final wanasema kuagree Pale unakuta wamekwambia I agree sijui nini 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 na nini na nini, alafu unabonyeza I accept, ndio inakuingiza.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Kwa hiyo sasa ukishaona kabisa kwamba kumbe kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa niendelee kuvipakua kwenye ile application, ni lazima uwe na idea na hicho kitu.
Yes.
Na hukipati kokote zaidi ya kuja tu hapa kusikiliza chote ambacho baba anakisema.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia ibada yetu inaendeshwa kwa maagizo.
Yes.
Yaani kabla tujafika Jumapili, tunakuwa tayari tuna agizo la hiyo Jumapili.
Mm. Yeah. Kuinunua kweli. Inaitwa kuinunua kweli.
Yes. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukamwamini nabii, hatukatai, tayari una ile application.
Mm. Ndio. Mhm. Yeah.
Lakini baada ya kumwamini nabii, what next?
Mhm.
Ndo tunasema kwamba ni lazima ufuate kila anachokizungumza nabii.
Yes. Mm.
Lazima ufuate maagizo yake.
Mm.
Ukiangalia kwenye Biblia, Mungu mbona alikuwa anatoa maagizo ya kila aina, na watu waliokuwa wanafanikiwa kwenye hayo, wale waliokuwa wanafuata hayo maagizo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Manabii mbona walikuwa wanatoa maagizo, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Mm. Okay.
Lakini watu waliokuwa wanataka kufanikiwa walikuwa wanafuata hayo maagizo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na nyanja hii tuliopo, zama za nabii wa sasa, baba wa imani, nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Mm.
GeorDavie, balozi wa amani, kuna maagizo na kila kitu ambacho tunatakiwa tukifate.
Mm. Eh.
Kwa injili ya kweli tusikae kwenye idara moja, basi na ile idara pia tuifanye vizuri kama inavyotakiwa.
Mm. Ndio. Mm. Ukiamua kubaki class 1, kwa sababu nakumbuka baba alivyoongelea kuhusiana na hilo somo kwamba ni idara tu moja, ni kwamba kuna walimu usipokuwa makini wanaweza kukung'ang'ania kwenye shule yake.
Yes. Yes.
Hauendi kwingine, yani ukimaliza hiki anakuongezea hiki, ukimaliza hiki badala ya wewe kuondoka. Yani kwamba uamsho wa injili ya kinabii ni darasa lingine ambalo watu wote wanapaswa kulifuata.
Yes.
Wanatoka kwenye lile darasa la uamsho wa injili ya wokovu, pale utafundishwa kuomba, utampokea Roho Mtakatifu, utabatizwa kwa maji mengi.
Yes. Yes.
Ikiwezekana unaitwa Maimuna, utaitwa Mary. Yani vitu vingi pale vinafanyika.
Yeah. Yeah.
Ule ni mchakato wa msingi wa kwanza, na hauwezi kuwa miaka yako yote wewe unasomaga tu la kwanza hadi la saba, la kwanza hadi la saba, la kwanza hadi la saba.
Yes.
Kila tukikuuliza niko la sita, tukikurudia niko la tatu.
Lazima uingie form 1.
Lazima kuna muendelezo, na muendelezo sasa ndo unakutana sasa na huduma ya kinabii yenyewe tu. Ukiangalia Ngurumo ya Upako imejipambanua, inajiita chuo kikuu cha manabii.
Cha manabii, yes.
Kwa hiyo unapoingia hapa zile vitu vya awali vya msingi ambavyo umepokea katika huduma ya wachungaji, walimu, usiviache, kwa sababu ukijua jumlisha usiache, kule mbele kuna logarithm unaishikilia.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ile inakuwa ni msingi wako. Unakuta watu wengi wanakataa kuingia chuo kikuu, wanajiita wako chuo kikuu, ili hali tukiwaangalia wamevaa sare tena na baby collar.
Yeah. Sare.
Unajua hata sare unajua baby collar tunazionea wapi? Pale unapoanza kuongea, uwezo wako wa kufikiri na kutoa sababu katika hata kuchanganua mambo fulani fulani ya kimungu, ndo tunaanza kuona Huyu amevaa bukta,
Yes.
hajaingia darasa la suruali, au tunakuona huyu bado anatumia calculator au four figure, bado
Yes.
Anatumia penseli.
hajatumia, anatumia penseli. Sawa Christine, hatujakuona. Kwa hiyo lazima watu wakubali kukua. Yaani injili hii ya kweli ya nyakati hizi inamtaka kila mmoja akubali kukua.
Yes. Yeah.
Haikuambii kwamba ukatae yale mafundisho ya shule ya msingi, lazima uyashike, lakini kubali kukua, kubali kukua.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Turudi hapo kwa Christine, karibu.
Ndiyo Jackie, unajua kuna muda kila mtu lazima uvuke kutoka primary uende sekondari uende chuo.
Mm.
Ndio.
Yes.
Sasa injili ya wokovu ni kama vile primary.
Yeah.
Sasa pale sio kwamba uiache au
Ndio.
Mm.
kitu kama hicho,
Ndio.
Mm.
unaishika na unaishika vizuri kabisa, maana ile ndo ABC yako ile
Mm.
Yaani hujaandika GeorDavie kama hujatoka huko.
Yeah. Anza na zile herufi.
kabisa.
Hujaandika neno nabii mkuu kama
Hujaanza kule. Kwa
Mm.
lazima.
hiyo ile ni injili ya kutubeba sisi na
Ndio.
Mm.
kutupanua kiakili. Lakini sasa tukishafika kwenye injili ya uamsho, injili ya kweli hii sasa, lazima ukubali kuvuka
Mm.
Ndio.
na kupanuka na kuendelea kujifunza vipya na vya manufaa zaidi.
Mm. Mm. Yes.
Sio kwamba vile vya zamani havina manufaa, hapana, lakini tunapanda viwango,
Yeah. Yeah.
Vidato vya imani.
vidato vinaendelea kupanda.
Yes.
Sasa usipokubali kupanda navyo, lazima utarudishwa nyuma. Ndio ile unasap, unarudi nyuma.
Yeah. Nimependa hiyo.
Ukisapu unarudia.
Jana
Yaani utasap, utasap, utasap na penalty za kutosha,
na penalty za kutosha.
Eh.
kwa sababu hutaki kusoma na kufata kinachoenda sasa hivi, ambao ni injili ya kweli, injili ya uamsho wa kinabii.
Yes.
Mheshimiwa Nabii Mkuu anatuonyesha kwamba sasa hivi ni nyakati za kwenda mbele.
Ndio.
Mm.
Kaza buti lako, endelea mbele, shika ya nyuma, lakini pia jifunze yanayokuja mbele yako.
Yes.
Using'ang'anie ya nyuma, yatakudumaza pale pale, yani utabaki pale pale, hauta make step
Mm. Yeah.
Ndio.
kubwa mbele. Kwa hiyo ni injili kwa kweli ambayo kila mtu, whether utake usitake, utaingia na utaikubali. Kuna muda lazima utaikubali, yani utaiongelea sana, utaiongelea vibaya, utasema hichi, utasema kile, lakini muda utafika lazima ugraduate hilo darasa, utoke hapo ulipo,
Ndio.
Yes.
Sawa kabisa.
either kwa viboko au kwa kitu fulani, lakini utatoka tu, utatoka kwa namna moja au nyingine.
Kweli.
Ndio tuko kwenye injili ya uamsho sasa hivi
Mm.
Hii ni ya viboko.
Yeah.
ya viboko, yani lazima utembee, utatembea na speed. Baba akasema sasa tuko kwenye speed ya
Ya 5G.
4G, 5G
5G.
5G sasa hizi tuko.
au 12 kabisa.
7G.
Sasa hizi tuko kwenye 5G. Sasa uking'ang'ana kubaki na kiswaswadu ya sijui ni 0G,
Yeah.
Mm.
muda unakulazimu, yani kuna muda utafika utashindwa kutuma message, utashindwa ku make calls zozote, kwa sababu ni mfumo ambao utaisha tu kwa wakati wake. Yani lazima utaisha, uchukue mfumo mpya.
Yeah.
Sasa huu ndio ule mfumo wa super 5G, yani tuko beyond pale.
Mm.
Kwa hiyo
Yes.
Yeah.
lazima uende na wakati, wakati ni utaukubali tu.
Kabisa.
Mm.
Tunaona hapo mambo mengi na nimependa hiyo kwamba uamsho huu wa injili ya kweli ya mafanikio moja kwa moja, maana nabii ni ya mafanikio, si injili ya injili ya
Mm. Mm.
Ya mafanikio
mafanikio.
Yes.
Wale ambao wanasema mbona mnaongelea mafanikio, yani ndo tunaongelea injili ya mafanikio hivyo.
kabisa.
Yes.
Maana hatuwezi rejelea vidato vya nyuma, eti injili ya maombi, sijui injili ya imani, sijui injili, hivyo tushafuzu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hapa hata siku zote nabii mkuu anasema ukimwona mtu ameweza kukaa na kufika katika huduma ya Ngurumo ya Upako, huyo amevuka viunzi vingi sana.
Shapita baba.
Kabisa.
Yes.
Amekataa ile hali ya kuishi kwa harufu ya pilau la jana na anataka pilau hili la leo.
Yes.
Kwa hiyo mabadiliko yanakuwa ni mengi. Moja kwa moja hapa tuangalie moja ya niliweza kukaa na kuangalia vikwazo mbalimbali ambavyo yeye aliweza kutuhadithia katika simulizi hii miaka ya nyuma kwenye kipindi cha Flashback.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Na ni simulizi nyingi, vikwazo ni vingi, na nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi wakiwa wanakumbuka vikwazo.
Yeah.
Endelea kutuma meseji yako kwa namba ya 0743000993 hata kama hauna hicho kitabu, lakini unakumbuka vikwazo ambavyo wewe ukikaa unaona aise, hapa baba alikuwa mwamba, hapa alivuka, hey, hii nayo ilikuwaga kali. Hiyo ndo tunataka tuisikie.
Mm.
Mimi nimeweza kuandika vikwazo takribani 10 ambavyo hasa vikwazo hivi Tunaweza kuviongelea kati ya mwaka 2006 mpaka mwaka 2014.
Mm. Mm.
Hapa ndipo kulikuwaga na haya mashimo haya tena ya ukweli.
Yes. Mm. Yeah.
Hata sasa hivi tunaambiwa anaitwa bungeni. We!
Acha kabisa.
Kuna wakati bunge hilo hilo lilituma wapelelezi.
Eh.
Kuna wakati watu hao hao walituma undercover wakaja kwa ajili ya kumharibia.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Yeah.
Mimi nimeangalia kwanza vikwazo hivyo, nikaamua kuchukua na cha nyuma kidogo ambacho ni very famous, kwa wengine kinaweza kuwa ni kipya, kwamba lile jaribio la kupewa sumu wakati akiwa anaandaa lile tamasha la nyimbo za Injili, akiwa na ofisi yake pale AICC.
Mm. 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 Yes. Yeah.
Wakati huo hana gari, anafika ofisini, ametoka Ngaramtoni, walikuwa wanakaa kule habari maalum pamoja na Mama Anna Davie, anatembea na miguu vumbi, amebeba begi.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati ule begi lile lilikuwa halibebi fedha.
La mafaili.
Wacha sasa hivi unaona anabeba briefcase. Kuna wakati alikuwa anabeba maono, yani
Saizi kabisa.
Mm.
ameandika proposal za kutosha, makaratasi yani ni mengi, lakini unaona anang'ang'ana kufikiria ndoto yake.
Mm. Yes.
Akifika ofisini anavua soksi, anazipiga piga, anazikung'uta, yani huu smart anaupenda.
Mm. Mm. Yes.
Ni always smart. Anavuta, anavaa, ndo anakaa ofisini. Alikuwa na ofisi pale AICC.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika ile safari ya kuanza kuweka vitu vya kihistoria, maana ndo mtu wa kwanza kuanzisha tamasha hapa Arusha la kihistoria, na hayati mwenda zake Mrema alikuja kama mgeni rasmi akiwa anaongea kwa ushujaa kabisa kwamba global concept, akiwa anamuita global concept, akiwa anamtia moyo vizuri, na alimpa connection nyingi mpaka sasa hivi tuna huduma ya Ngurumo ya Upako ni Mrema.
Yes. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunakumbuka katika harakati hizo ndio huduma ya Ngurumo ya Upako izaliwe, ule uchungu wa kuizaa huduma.
Mm. Kuizaa huduma.
Alipewa sumu akajikuta yuko hospitalini, lakini ilikuwa ni kuna watu walipinga kwamba tuone ili tamasha kama litafanikiwa.
Mm. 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 Nitafanikiwa.
Kumbe wengine wakasema ili waweze kupata ile pesa waliopinga, yani kubet tunaanza kusema, wakaamua yani hata afe ndo ile ile ingie.
Mm. Yes.
Kwa hiyo unaona alihatarisha maisha yake sana.
Mm. Yeah. Kweli.
Lakini tunaangalia pia kuna wakati alipokuwa anaishi Boko da, alijaribiwa pia kuuawa.
Mm. Mm.
Boko huko. Kuna wakati pia ametuambia kuna watu walishawahi kupewa kiasi cha shilingi milioni 3 kwa agizo la kuja kulipua hema la kukutania, na walikuja wakajisalimisha.
Yeah. Mm.
Unajua akilipua watu ni pamoja na yeye.
Mm. Na yeye.
Kwa hiyo hayo ni majaribio. Pia akasema kuna wengine waliwahi kuja kunipiga picha ili wengine wajue ni nani anayetakiwa kuuawa.
Mm. Yes.
Acha sasa hivi hadi watu wanaomba kupiga picha na yeye mitandaoni yupo.
Mm.
Kuna wakati haikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wanataka kutumia hiyo njia kwa ajili ya kumattack, kumuua.
Yeah. Mm.
Lakini pia kuna wengine walikuja wakaegesha magari kule parking wakiwa wanamgoja akishuka tu hapa.
Yeah.
Tunaongelea kisongo hii hapa hapa Ngurumo ya Upako na nabii huyu huyu. Kwa hiyo ukiona vikwazo vimechorwa usivichukulie rahisi.
Mm.
Kuna watu walikuja wakijidai ni waumini, wengine wakishuka kwenye magari wao hawashuki, wako kwa ajili ya kumuinda.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Lakini hapo hapo kuna wengine walitaka kupindua huduma.
Mm.
Ehe, wako mule mule ndani.
Mapinduzi.
Mapinduzi.com. Yani wanamwangalia vile akinyosha mguu pepo limetoka, akifanya hivi mambo yamekaa, akifanya hivi wao wanakuwa kule nyuma yake wakitaka na wao kuwa kama yeye.
Mm. Yeah.
Alafu kuwa kama yeye basi sehemu nyingine pale pale umng'oe, alafu wewe ndio ukae.
Mm.
Akasema mpaka kuna wakati mmoja alidiriki kumfata askofu msaidizi Ken Davie akiwa wakati huo ni mdogo, akamwambia mimi nitampindua baba yako.
Mm. Mm.
Yani baba kuoa mtoto kumweleza, kuwafata na kuwauliza kwamba akawa tricky.
Mm.
Unajua hekima ya mfalme ni
Eh.
Kabisa.
hekima tu. Akamwambia na nyie nataka muwe na upako. Akawahi kushtuka, ni lini tutakuwa na huu upako na wewe utaondoka saa ngapi?
Yeah.
Yani ni moja ya mapinduzi, lakini yote hiyo ni kumua, kwa sababu kuna mengine haumletei moja kwa moja kisu, lakini vile vitu unavyovifanya unamuua mtu, unamharibu kisaikolojia, pressure, sukari nini, baadaye huyo kaondoka.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Lakini kuna matukio mengine kama lile gari lake la V8 ni VX, lilikuwa linawindwa mara nyingi likiwa barabarani.
Yeah. Yeah.
Hata wakati mwingine wako ndani wanaona watu wanawazunguka wasiojulikana.
Mm.
Yani wanajua ndo lile gari ndo yule anatoka, unashangaa wao wako ndani, mwingine anamfuata, haijulikani, wanawazuia mbele, yani vurugu tu vurugu tu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nyingine, mlinzi wake binafsi alikuwa anachongaga ufunguo feki ili kumvamia ikulu kwake.
Mm.
Mlinzi, bodyguard,
Yes. Da.
amechonga ufunguo feki, anaaminika yeye amebeba funguo, kumbe ana zingine feki kwa ajili ya kina Yuda.
Mm. Feki.
Si unajua?
Yuda.
Yuda na yeye hivyo hivyo alikuwa anauza sera, kwa sababu kuwa na vitu kama hivi ni kwamba ndo ile apostoli wake akatuambia, ndo maana hata siku anaenda Yerusalemu alipita chocho kwa sababu ya watu kama hawa.
Mm. Kabisa. Mm. Eh.
Kwa hiyo nabii mkuu pia na yeye ni moja ya vikwazo waliomzunguka walishawahi kufanya majaribio kama hayo. Ndio maana wengine sasa hivi, kwa nini anakuwa mkali, anakuwa mbali na watu, sijui na nini na nini.
Mm.
Ni kwa sababu alishakiona. Nakwambia uking'atwa na nyoka hata ukiona jani utaogopa.
Kweli.
Utaogopa, yes.
Kwa hiyo nani, hofu nzuri hiyo, sio hofu mbaya. Lakini pia kushushwa majukwaani katika safari yake ya uimbaji.
Mm. Yeah. Ya uimbaji.
Lakini kwa sasa hivi pia tunaangalia kushushwa jukwaani kwa kutengwa na watumishi wa Mungu wenzake
Yes.
Yeah.
Yes.
kihuduma, ambao alikuwa anajua hawa ndio wangenipokea, hawa wangepokea huduma yangu. Lakini cha kushangaza wao ndio walikuwa wana vikao vya siri na kuandika barua kadha wa kadha kwa maraisi, enzi hiyo ni Jakaya Mrisho Kikwete, kwa ajili ya kumharibia.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Lakini katika hayo yote akazaliwa Mngojezi Abiudi Luila.
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini mbali ya hapo kuna matusi, kebei, dharau, kudhalilishwa kila mahali.
Mm. Yes.
Hivyo vitu vimekuwa vikimfuata.
Yeah.
Lakini katika hayo yote mafanikio hayo aliyapata kwenye Injili ya kweli.
Yes.
Wakati anasogeza hicho kibao, kuna vitu vingi, yani haya mashimo yalikuwa ya kutosha.
Mm.
Tumeongelea tu kwa haraka, lakini ni mashimo ambayo we mwenyewe ukiyapitia lazima ndani yako utalia tena kwa uchungu.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Wakati mwingine anasema nikawa nakimbia na dereva, namwambia wewe niache huku niende, lakini Mungu anamrudisha.
Mm. Mm.
Kwani moyo wa kipekee, ingekuwa ni baba yako ungejisikiaje?
Yeah.
Injili ya uamsho wa kweli imewasaidia pia wale watoto Monica, kina Keni, kina Niki, kuwaeka kuwa na ile nguvu zaidi.
Mm.
Usiwaone hivyo, wamepitia vikwazo vingi. Mtoto siku zote akimwona mzazi anaumia, yeye huumia
Yeah.
Yeah.
mara mbili,
Kweli.
Yes.
maana hana cha kufanya. Lakini baba alikuwa siku zote anaonyesha itakuwa sawa, lakini wakati mwingine na yeye anakaa analia kwa uchungu kwamba inakuwaje, Mungu, hawa watu wako ninawaacha, lakini anamwambia tunaenda, twende twende.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini mwishoni ndo ile Mungu anamwambia mimi nimekuweka ili uwe askari imara katika haya yote, lakini unapoyapitia hautayarudia tena, yataisha.
Mm. Mm. Yes.
Na ni kweli sasa hivi jamani, historia imebadilika, mambo hayajirudii tena, hali tena.
Mm. Yeah. Mm.
Kweli.
Sasa hivi anachokiongea ni vitu vikubwa.
Mm.
Wale wote ambao tulikuwa tunasema walikuwa daraja la yeye kuwa askari imara wamerejea, kila mmoja anasema mimi ni mwanao baba yangu, kila mmoja kwa lugha yake, mwingine baba yangu wa kiroho, mwingine baba yangu wa kiroho, mwingine baba baba baba, hadi tunashangaa hawa alikuwa wapi?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Eh.
Mimi nilikaa nikatafakari nikasema, unajua wakati unajenga nyumba, mafundi wa kwanza wanakujaga kujenga ile nyumba wanakuaga wachafu sana, wachimba misingi, wanakoroga zege, yani wanachafuka mpaka macho hayaonekani.
Eh. Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah.
Hawa ndio wale wanangurumu ambao walikubali kubaki na baba wazazi wetu, wakatengeneza msingi ambao tunauona sasa hivi.
Yeah. Mm. Kweli.
Vipi kuhusiana na mafundi wa finishing? Wanakujaga na kibegi kimoja, wanashika vitu kistaarabu titi titi, lakini wanaondoka na hela nyingi
Yeah.
Na wanakuja mwishoni.
Mm.
mwishoni. Kwa hiyo tunaona katika hii injili ya ukweli au ya mafanikio, sasa hivi hatuko kwenye kujenga msingi tena.
Mm.
Hata baba alisema nyakati zimebadilika, mafundisho anayofundisha sasa hivi ni ya viwango vingine, kwamba wale wajenga msingi, mafundi wa msingi, wa makandarasi wa msingi, ni wakati wenu wa kula pension.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wanakuja finishers, ndio naona huyu kamchonga, huyu kamchora, huyu kamweka kwenye mtandao, huyu kafanya hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Ile ni finishing ya ile huduma ya kinabii kuwepo, na finishing ni gharama.
Yeah. Mm.
Tunasema wakati tu majina yanaanza kutoka kwenye Kiswahili kuwa Kiingereza.
Mm.
Umetoka kwenye tofali, sijui moramu, sijui mimina zege, mchanga, unaingia neno roofing, sijui plaster, sijui painting, sijui plumbing, vitu vinakuwa ngengenge, mambo
Mchanga. Mm.
Lugha imebadilika.
yanakuwa, lugha inabadilika na gharama yake inabadilika.
Mm. Badilika.
Kwa hiyo kwa sasa hivi uamsho wa injili ya kinabii uko kwenye finishing, na hiyo nyumba itakapokamilika, baba alisema hapa sijawa tajiri, mtakula vizuri, mtakaa vizuri, maana ndio tumefikia kwenye finishing.
Yeah. Yeah. Mm. Yes.
Ndio hizi nafsi mpya tunazoziona.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nyie pia tuongelee kuhusiana na mafanikio.
Mm.
Nimejaribu kuwawekea vikwazo ili wanaotusikiliza wasione Saidi Michael aliamua tu kuchora chora vitu hapo akirukaruka. Hiyo sio Esther Esther. Hiyo ni riadha.
Mm.